Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala man istafa wa ala alihi wa sahbihi ulituqa wa shurafa, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa channel ya Tawalan Online TV, nikuombe usubscribe channel hiyo, lakini pia ushare hiyo linki kwa jamaa na ndugu na marafiki zako, ili nao waweze kupata kheri hii, kwani addalu ala alkhairi kafailihi, anayefahamisha mambo ya kheri anakuwa ni kama yule anayeyatenda. Punde tulikuelezea siri na maajabu ya harfu ya he. Labda nikugusie kidogo, alafu nikuelezee ile dawa ambayo inapatikana kwa harfu ya he. Tulisoma katika harfu ya he tukagundua kwamba kuna aya 87 zimeanzwa na harfu ya he. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, ikaishia hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Lakini hizo he kwa mfumo wa tamko huwa limekuja katika sura 49, ni katika maajabu ya Qur'an namba hiyo 49, lakini aya ya kwanza ni namba 29, lakini aya ya mwisho ilikuwa ni namba 5, lakini tamko huwa limekuja mara 239, lakini tamko huwa peke yake limekuja pia katika namba 31, na tamko wa huwa limekuja katika namba 31, lakini pia katika Suratul Ikhlasi ambayo ndiyo inamtambulisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni mmoja, tamko hili limekuja mara moja tu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kul huwa Allahu ahad. Lakini tamko hilo la huwa na tamko wa huwa kwa ujumla wake limekuja mara 36 katika sura ambayo ndefu, sura yenye maajabu makubwa, katika Suratul An'am. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka tamko huwa pamoja na tamko huwa kwa idadi nyingi sana ya mara 36. Lakini pia Allah akaweka badali ya tamko huwa kama vile tamko alladhi, na akalianzia katika Suratul Baqara aya 21, akahitimisha Qur'ani yake kwa tamko alladhi, tamko alladhi pale aliposema alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfi, yani badali ya huwa, kwa sababu ile huwa iliyomwakilisha Allah ni inaishia katika Suratu Quraish. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema falyabudu rabb hadha albayti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfi. Tamko alladhi hii ndio tamko alladhi ya mwisho ambayo imemwakilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa badali ya tamko huwa. Subhana al-Malik al-Quddus. Mpenzi mtazamaji wa channel ya Tawalan Online TV, ninapokuambia Qur'ani ina maajabu, ina maajabu sana, na aya hizi tunazokuambia zina natija kubwa sana, kwa sababu ukiangalia aya ile ya kwanza ukimalizia na aya ya 87 ambayo iko katika Suratul Fajri aya ya 5, utakuta kabisa Mungu anasema hal fi dhalika qasamul lidhi hijr. Hivi katika jambo hili kuna kiapo, lazima mtu mwenye akili awe anaapa katika jambo hili, lazima utajua kabisa kwamba huwallahu alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Aya zote hizi zinafidisha na zinaonyesha kabisa kwamba Allah ndio muumbaji, lakini pia Allah ndio kila kitu kwetu. Kutokana na hali hiyo, mtazamaji wangu, wataalamu ikina Abi Bakr Al-Azraqi pamoja na kina Daudi Al-Intaqiya na wanachuoni mbalimbali wanaotambua umuhimu wa herufi, umuhimu wa siri zake. Kama nilivyokuambia, herufi bwana zina matabaka, hurufu malbuba, hurufu malhudha, hurufu masrura, hurufu nahsia, hurufu saadia, hurufu nahsia, hurufu almumtazija. Ndani yake kote hapa kuna majambo makubwa sana, na lengo ni ile tibil hurufi, kupata matibabu kwa kupitia herufi hizi. Na insha Allah biidhnillahi alkarim, soma Qur'ani alkarim, pata dawa ambazo zinaendana na siri ya herufi za abjadi, mambo ya kuendee vizuri sana. Ni dawa hipi hiyo ambayo wanaochuoni wameielezea? Leo tunakuja na dawa iliyoanzwa na harfu ya he, inaitwa Helion, na dawa hii ipo mwenzake anaitwa Hunduba, nayo tutakuja kueleza. Dawa zilizoanzwa na harfu ya he ni nyingi sana, lakini leo tunagusia dawa ya Helion. Helion tabia yake, mtaalamu anatuambia Helion tabia yake hii bwana ni harun rutabun, harun rutabun, lakini yaftah sadad alkulyawi, Hii inaondoa na inafungua ile mishipa ya figo sadad, ile vile vitu ambavyo viko kwenye figo inapelekea figo kufeli. Sadad yani vitu vizuizi. Afwan, niliposema mishipa tunasema vizuizi, vizuizi vya kuifanya figo ifeli. Dawa hii ina msaada mkubwa katika kutengeneza haja ndogo ikatoka vizuri, tunasema idrarul baul, yani ikafikia kwamba ile haja ndogo, kuna watu wana shida kuna watu wana tezi dume, kuna watu wana tatizo ya figo. Dawa hii inaitwa Helion, ina msaada mkubwa katika maradhi hayo biidhnillahi alkarim. Kama unavyofahamu, aliyekuwa daktari bingwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haya yote tunayafanya kwa sababu iltimasul asbabu naw'un min alilaj, kutafuta dawa, kutafuta sababu ya kupona, nayo ni aina katika kujitibia maradhi. Anatuambia kwamba dawa hii ya Helion yamfa'u liwaj'i dhahri, inasaidia kwa maumivu na kuumwa kwa mtu mgongo. Kuna watu wanasumbuliwa na mgongo mara kwa mara, mgongo unapasua, uti wa mgongo wenyewe, lakini pia hii mishipa inafungana na uti wa mgongo, inafikia mtu mgongo wake unamuuma mara kwa mara. Mwenye matatizo ya mgongo kwa ujumla wake, basi dawa hii ya Helion ina msaada mkubwa sana. Lazimiana na Tawalan Online TV na uwasiliane na Sheikh Abdallah Gunda ili uweze kufanikiwa katika mambo hayo. Lakini anatuambia kwamba wayazidu fil mani, lakini dawa hii ya Helion inasaidia katika kuongeza mbegu za uzazi, kwa sababu mbegu zitakapokuwa nyingi, kwanza zinatengeneza ladha na hamu iliyokithiri katika tendo la ndoa. Mbegu zinapokuwa zimepungua na zikawa ni dhaifu, zinapelekea kutokuwa na hamu na ile ladha ya tendo la ndoa. Kwa hiyo ikiwa wewe mbegu zako hazina rutuba, mbegu za uzazi hazina rutuba, lakini mbegu hizo ni chache, lakini mbegu hizo zimekosamikia, mbegu hizo haziruki kama ile dafiq aliyosema yakhruju min baini sulbi wat taraib, Allah subhanahu wa ta'ala akasema min ma'in dafiq, ikawa inakuwa na tadafuk, ikatoka kwa spidi ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea. Ikiwa una matatizo haya, na ndio maana watu wengi wanaambiwa wewe una matatizo ya uzazi kwa sababu mbegu zako zimekuwa dhaifu. Basi kama wewe una matatizo haya, lazimiana na dawa hii inaitwa Helion. Idhnillahi alkarim, matatizo yote ya uzazi kwa upande wa baba, kwa upande wa mama pia, katika kufungua mirija ile ya uzazi, dawa hii ina msaada mkubwa sana. Lakini anasema wayushil fil wilada, inamsaidia sana mama katika wakati wa kujifungua, kwani baadhi ya kina mama wengine wanapata shida sana wakati wa kujifungua, njia inakuwa ni ndogo, lakini mtoto mara amekuwa mkubwa sana, wanateseka katika wakati wa kujifungua. Lakini pia sababu inaletwa na uchawi, sababu hiyo inaletwa na majini, mashaitani. Inafikia mama uchungu unakuja unatoka, uchungu unakuja unatoka, uchungu unakuja, inafikia anasumbuka ndani ya wiki nzima, muda umefika, lakini kujifungua hajifungui. Dawa hii biidhnillahi alkarim, akiipata mtu wangu huyu ananisikiliza, biidhnillahi alkarim, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Wewe mtazamaji wangu, usipate shida kama mke wako amefikia wakati wa kujifungua, lakini bado uchungu unakwenda na kurudi, basi alazimiane kupata dawa hii katika ofisi yetu ya Baharul Maarifa, na insha Allah biidhnillahi alkarim mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Anasema mufidun wa inshita qulta mufidatun li sihhati alqalb. Mtaalamu anatuambia Helion ina msaada mkubwa kwa ajili ya kurutubisha moyo na kufanya moyo, wale ambao mapigo yao ya moyo yanakwenda spidi, pressure ambazo zimeletwa na majini, pressure zilizoletwa na mashaitani, pressure zilizotengenezwa na uchawi, basi presha zozote unazozijua wewe, dawa hii wataalamu wanatuambia lisihhatil qalbi, ina msaada mkubwa kwa kutibia maradhi ya moyo. Kwa hiyo usihangaike sana katika jambo hilo, ikiwa kila unapofika vipimo vinasema wewe uko vizuri, lakini baadaye unajikuta presha yako inazidi sana kiasi kwamba inakuchanganya, basi wasiliana na Sheikh Abdullah Wagunda katika Baharul Maarifa, mambo yaende katika mustawa na hali ya aina yake. Ndugu yangu mtazamaji, dawa ya Helion Ni dawa ambayo ina msaada mkubwa sana. Kwa kifupi ni kwamba nikwambie tu kwamba lazimiana na Tawalan Online TV ili upate faida zaidi ya hii ninayokuambia, na wewe utafaidika na utasema kama kweli la haula wala quwata illa billahi al-aliyi al-azim. Nitoshelezeke hapa na kukueleza maelezo mafupi haya biidhnillahi alkarim, ili nisichoshe muda wako, akili yako, una mambo mengi ya kufanya. Wabillahi tawfiqa, wassalamu ala man ittabaa alhuda.